Mrembo wetu wa kijiji mwe. Haya mwenzangu, umefikia wapi kuhusu lile ombi langu kwako?
Yaani mzee Nasi, ningekuwa na uwezo ningehama hichi kijiji. Unajua kila ninavyokuona nasikia kichefuchefu.
Mwe.
Unajua ninavyochukia unavyonigusia hayo mambo eh? Hujajua tu akili yangu imeelekea upande gani.
Mwe.
Yaani wewe ni mtu gani ambaye huelewi? Mimi nawezaje kutembea na mbaba kama wewe? Hebu una mindevu hiyo. Mimi nakupeleka wapi wewe mzee? Au unataka unifie kifuani?
Mimi mbona hata ukitaka ninyoe hizi ndevu mimi nitanyoa.
Ishu sio kunyoa, usoni uko hivyo, huko kwingine uko. Yaani mimi hapo tu hapo tu, yaani hapo tu.
Ah, sasa huko tena unaenda mbali mbona? Mbona tunaenda sambamba jamani?
Ah, mzee Nasi bwana.
Sara jamani, mimi nakupenda, usimfanyie hivyo mwenzako, naumia mie. Hivi ushawahi kuona gari bovu likavutwa na gari bovu mwenzake? Gari bovu la shaiti livutwa na gari zima mwe. Umenielewa? Kwa hiyo tunaenda na mimi naye taratibu taratibu Sara.
Mzee king'ang'anizi wewe.
Nakupenda. Mimi nilivyokuahidi mimi sipotezi kitu mimi mbona kwako na wala upotezi kitu kwangu. Mimi nikikuahidi nimekuahidi. Lile shamba la Mkuyuni nitakupa. Na hata kama ukitaka duka mimi mbona nitakufungulia wewe utakaa ndani.
Tatizo wewe mzee Nasi, umri wako umeshaenda, we mkubwa sasa, mimi nitakupeleka wapi lakini?
Ni kweli tunaenda kidogo kidogo Sara. Kwani tatizo liko wapi?
Mzee king'ang'anizi wewe. Unakunywa kitu kina harufu baada ya kuziba pua unafumba macho.
Ah, jamani.
Wewe nipe muda, mimi nitakupa jibu lako, acha nitakufikiria fikiria.
Aya, asante jamani. Basi Mungu akubariki salama, ufike salama. Ah, jamani, hapa tena sina hata shilingi jamani, sasa ndio aibu hii. Ningejua kama nakutana naye. Yaani ukikaa mle ndani wewe, roho yako kwatu bukwanda, nyumba imependeza mwe. We mimi mbona nitafanya kila juhudi, yule lazima nimuoe. Nikimpata yule mbona mimi nitamweda. Ah, ngoja niombe Mungu.